Dan TV tuko na Jimmy Kindoki, kocha, shabiki, mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwanahabari, ni mchambuzi, sio hivyo pia ni kiongozi, na sio hivyo pia ni mwekezaji, ni kijana package kabisa ndani ya taifa la Tanzania. Tunazungumza naye hapa na hapa anavutwa vutwa na mashabiki wengine wa Yanga. Bwana Jimmy Kindoki, muda mchache shughuli sasa ya kumtoa mwali na kwenda kukamilika. Yanga nyinyi mtakuwa mnawakaribisha wageni klabu ya Simba. Kiufundi, kwa makadirio yako ya ufundi, unaona mchezo huu utakuwa kwenye picha gani, hususan kwa kikosi chako cha Yanga kukabiliana na mtani katika ngao ya hisani siku kukata utepe wa ligi kuu Tanzania bara?
Dabi ya leo inaweza ikawa ni tofauti sana na dabi ambazo tumezoea kuzitazama, kwa sababu leo tuna quality ya
Nimpe nianze, nimpe. Endelea, endelea, mimi nitaunganisha, endelea. Atwenzetu. Bwana, tumeshuhudia sasa kwa mchezo wa leo kiufundi. Sasa ukiutazama wewe kama kocha zaidi, nataka unipe tathmini fupi kabla ya mchezo hujakwenda kuanza wa ngao ya jamii ya nyinyi Yanga dhidi ya wao Simba.
Dabi ya leo itakuwa ni tofauti sana na dabi ambazo tumewahi kuzishuhudia, kwa sababu leo matokeo yanaenda kuamuliwa na quality. Umeelewa eh? Wachezaji ambao quality yao ni ya juu, wenye endurance kubwa ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya dakika 90 pamoja na atmosphere ya mashabiki. Hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuamua dabi ya leo. Na hapo nisiweke mbali Yanga, kwa sababu ukiitazama kiufundi Yanga ina wachezaji wengi ambao mpaka sasa hivi kwanza wamekwisha unganika, lakini vile vile wapo pamoja kwa muda mrefu. Wao utakubaliana na mimi kwamba msimu uliopita Yanga ambayo ilishindwa kufungwa bado ipo, lakini pia msimu huu tumeongeza baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunawatazama tu kwenye TV, leo tunakuja kuwashuhudia live hapo akina Aziz Ki na wengine. Pia tuna wachezaji ambao si chini ya watano ambao wanajua ladha ya kumfunga Simba ni nini. Mtu kama Azizi ameshawahi kuifunga Simba, Mayele, alkadhalika Bernard Morrison, lakini Faisal Salum pamoja na Mauya, wote hao wapo na wamekwisha kuifunga Simba, kwa wanajua utamu wa kuifunga Simba unakuwaje. Ukiacha hilo, itazame Simba yenyewe. Inakaribia nusu ya timu yako wamebadilisha wachezaji wengi sana. Leo natarajia kuwaona sura nyingi mpya kwenye dabi ya leo, sura ambazo hazijawahi kujua dabi inakuwaje kwa Tanzania, umeelewa? Wataona kwa mara ya kwanza uwanja unakuwa na rangi mbili. Umeelewa? Mwalimu wao ni mgeni kwenye dabi ya Tanzania. Kwa hiyo dabi ya kwa maana Nabi kama kocha wetu sisi yupo hapa Mtanzania kwa muda mrefu, anajua dabi inakuwaje na approach yake wewe unaelewa. Huwa tunaifunga sana Simba. Miaka miwili iliyopita Manula amewasaidia Simba kupunguza idadi ya magoli. Leo kwa bahati nzuri Yanga ikiwa na quality kubwa, Simba wanamweka Beno Kakolanya. Hapo ndipo walipoumia, ndipo tunapoenda kuwachakaza goli nyingi. Kwa hiyo nakueleza kwamba tuna kila sababu wana Yanga ya kujaa kwenye huu uwanja kwa sababu ya timu yetu msimu huu ipoje, na tuna uhakika tunakwenda kufanya nini, na ndio maana hata ukitazama atmosphere unaona wana Yanga ni wengi wameitika, lakini pia watazame walivyopendeza. Msimu mpya tunafungua pazia la ligi kuu ya msimu ujao, kwa maana watakiwa kila kitu kiwe kipya. Watu na jezi mpya, lakini wao ukiwatazama wana visit Tanzania, wana Sport Pesa. Kwa hiyo maana yake bado hata ile akili tu ya kibiashara kwao ni ndogo. Kwa maana hiyo hata approach ya hii mechi watakuja kichwa kichwa, ndio tutakapoenda kuwaumiza hapo. Mimi kumuona Kakolanya tu kwenye hii mechi na nikimwangalia Aziz Ki pamoja na Mayele, huku kuna Bernard Morrison kaka, hawa waje na unajua pain killers. Waje na dawa za kupunguza maumivu. Kama kuna shabiki wa Simba ambaye ameingia uwanjani na hana hizo dawa, apige simu ambao hawajafika wawaletee. Baada ya mechi watakuja kuniambia. Hawatakuwa na hali nzuri, kizunguzungu, kichwa kuuma pamoja na pressure itakuwa ni kitu cha kawaida kwao, kwa sababu matokeo hayatakuwa rafiki. Mpira wa sasa hivi neno bahati na kuaga la mwisho kabisa. Kwanza quality wise, quality ya muwe. Huwezi ukaleta mzungu yule wa udongo ukasema eti wao una wachezaji wazuri. No. Wachezaji wengi hapa watakuja, lakini mwalimu atapata tabu namna ya kuwaunganisha tunaposema ile team organization. Lakini Yanga leo Nabi anaamua tu amweke nani. Unaweza ukaanza na Diarra, ukamaliza na Shaban Juma huku, kule Lomalisa katikati Diarra, nani Bangala. Bangala anacheza na Dickson Job. Hapa na Gael Bigirimana. Huku unaweza ukamwanzisha mtoto mdogo Faridi kwa sababu ya spidi, ili spidi ya upande wa kulia iendane sambamba na spidi ya upande wa kushoto Bernard Morrison. Katikati unamweka mkata umeme Sure Boy, umeelewa? Ili uanze kuwa press mapema.
Hapa juu ndo namweka Mayele na Aziz Ki. Kaka, hiyo Simba anapasuka hata acheze usiku. Na bahati nzuri wamekuja leo, basi wamepanda mtumbwi wa vibwengo.
Hata cheza usiku. Bwana wewe umeongea kiufundi, umeongea ufundi vizuri sababu ni mwalimu by professional. Na tunakuja kwenye masuala ya kawaida sasa. Mkutano wa 44 wa CAF katika hali ilionekana Yanga hawakuwepo. Haijulikani nani ambaye yuko sahihi. Klabu ya Yanga alikosea kuto kuomba kuwepo kwenye mkutano, ama kuna mahala pengine labda kuna watu wengine waliweza kuwa sehemu ya kukosea ama kuto kuwepo kwa Yanga. Kuto kuwepo kwa Yanga, wewe mwana Yanga ni hali gani?
Kwa mimi ninavyofahamu, hata ukiangalia kwenye engo ya udhamini kwa miaka iliyopita, unatambua wewe ilikuwa mdhamini akienda kwenye timu fulani anaenda kubalance na timu nyingine, kwa maana apate interest kutoka timu zote mbili. Lakini umekuja ujio mkubwa kutoka FIFA kuja Tanzania, unaona hawajataka kubalance kwamba washiriki Simba washiriki na Yanga. Anyway, hayo ni mambo ya kiutawala zaidi, lakini sisi tunaamini kwamba huu mpira tunautangaza sisi sote. Haiwezi kuwepo Simba imara bila Yanga imara. Unapokuwa kiongozi upaswi kuegemea upande fulani, unatakiwa hizi timu zote mbili uzibebe. Kwa mfano mechi kama ya leo ikatokea mjumbe yoyote wa FIFA amekuja kutazama, alafu akakuta atmosphere kama hii, uwanja umegawanyika kati kwa kati, anakuta huku kuna mashabiki wa Yanga, huku kuna mashabiki wa Simba. Yule kiongozi anajiuliza asema, kumbe Tanzania kuna hivi vilabu vimetoshana nguvu, wai kwenye mkutano mkubwa kama ule klabu hii haikuwa na wawakilishi, wakati kumbe hii klabu ina nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo yanakuwa ni maswali magumu kwa wenzetu wanaoongoza mpira wetu wa Tanzania. Mimi sitaki kumlaumu mtu, lakini huwa anapenda sana kutoa ushauri kwamba unapokuwa kiongozi jua kwamba leo unaweza ukaegemea kwa huyu alafu kesho akafanya vizuri huyu ukashindwa kurudi kule kwa sababu uliwahi kumfanyia kitu ambacho yeye anashindwa kukisahau. Kiongozi ninavyofahamu mimi, unatakiwa hawa wote ni wa kwako, uwalee kama watoto wako. Kama kuna sehemu kuna mistake ilikosea kwa baina zote pande mbili, mnaweza mkakaa chini mkazungumza, lakini sio kuanza kuwekeana misuli. Kila mtu akitunisha misuli kidogo itakuwa shida. Mfano leo mashabiki wa Yanga na wao wakisema watunishe misuli, umeelewa? Kuna timu za taifa huwa tunaziunga mkono timu zote mbili, Simba na Yanga. Na wao Yanga wakiamua kutunisha msuli itakuwaje? Kwa hiyo si watupendi, mara nyingi tunapozungumza na wanahabari tuwe tunazungumzia matatizo tu matatizo, alafu matatizo yenyewe yanafanywa na watu ambao wenye akili timamu. Hayo mambo tulitegemea labda wafanye mashabiki, sio viongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku viongozi wetu wa mpira wa miguu wa Tanzania wabadilike, waanze kutengeneza hali ya upendo kwa vilabu vyote. Sisi vijana ndio tunakuja kuwa viongozi wa baadaye. Mimi kama kijana najifunza nini nikishaanza kuona kuna ubaguzi wa wazi unafanyika kama huo? Si kitu kizuri na wala sio afya ya mpira wa miguu wa Tanzania.
Bwana Jimmy, umeongea mambo mazuri sana. Hassan Bumbuli hayupo. Na